Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiri llaili ala nnahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fasahadahum fi hadhihi ad-dar وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار ووفقهم للدؤوب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار والأزمان. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم الودود، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم، وعلى آله وصحابته وأزواجه الطاهرات الطيبات وآله الطيبين رضي الله عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Mtazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika kipindi cha 40 katika kipindi chetu kinachoitwa Visa vyenye Mazingatio alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Qasasun rawaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahabatuhu al-kiram. Na kwenda katika hadithi fupi sana ambaye anaisimulia sahaba huyu, lakini ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwasimulia masahaba, na mimi nawasimulia hadithi hii ili tupate mazingatio. Hadithi hii anaisimulia sahaba mkubwa huyu, mmoja katika masahaba anaitwa Nadla. Wa an Abi Barzata Birai thumma Zai Nadla ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن عمله فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. رواه الترمذي في كتاب في سننه في كتاب صفة القيامة باب في القيامة في شأن الحساب والقصاص. Hadithi hii anaisimulia sahaba huyu. Huyu sahaba anaitwa Nadla. Nadla ni nani? Nadla anaitwa Nadlatu ibn Ubaidi. Sisi kwa Kiswahili tunasema Abedi, lakini ni Ubaidi. Nadla ibn Ubaidi al-Aslami Abu Barza radhiyallahu anhu. Ulama tarajumu sahaba wanasema infarada bikuniyatihi, huyu sahaba alikuwa pekee kwa kunia yake hii Abu Barza. Fala yu'rafu fi sahaba man yukanna biha ghairuhu, hakuna sahaba anayejulikana aliyekuwa na kunia kama hii. Kwa hiyo ni Abu Barza, ni sahaba pekee, kunia pekee katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ulama tarajumu sahaba rahimahumullah, wanasema aslama qadiman, huyu Nadla katika masahaba waliosilimu mwanzo kabisa. Washahida maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatha Makka, ameshiriki pamoja na Mtume na akashuhudia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwepo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuukomboa mji wa Makka.
Kutoka mikononi mwa makafiri wa Kiquraish. Sahaba huyu mwishoni mwa umri wake nazala al-Basra, alikwenda kuishi Basra, wa waladuhu, na watoto wake. Thumma ghaza Khurasan, kisha akawa amekwenda Khurasan. Waqila annahu rajaa ila al-Basra, riwaya nyingine wanasema alirudi Basra, amekufa mwaka wa 65 radhiyallahu anhu. Mpaka siku anafariki sahaba huyu, anafariki hadithi za Mtume alizokuwa nazo kifuani mwake, ikiwemo hii tunaisoma leo, amekufa akiwa na hadithi 47 radhiyallahu anhu. Mtume anasimulia, ni jambo alilisimulia kwa masahaba kama vile alikuwa anawaambia, hebu sikiliza katika haya mambo mimi na wewe tumefanya nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu, hautaondoka, la tazulu, haitaondoka, qadama, miguu, abdin, ya mtu yoyote, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta yusal, mpaka aulizwe mambo yafuatayo. Yani mtu atakapotoka tu kaburini, yupo juu ya kaburi lake, yupo juu ya kaburi, hataondoka pale mpaka aulizwe mambo manne. Ni abdi, mja yoyote tu, ni mzungu, Mwarabu, Somali, Mchina, Mthailand, Malaysia, Mphilippine, Mwafrika, sio atakuwa ni Mnyamwezi, atakuwa Msukuma, atakuwa Muha, atakuwa Mmanyema, atakuwa Mbarabaiki, atakuwa Mmasai, atakuwa Mnyaturu, atakuwa Mpemba, sio atakuwa nani. Abd, hataondoka mtu siku ya Kiyama, hatopiga yani hatua ya pili mpaka aulizwe mambo yafuatayo. Kwanza, swali la kwanza ataulizwa an umrihi, ataulizwa kuhusu umri wake tangu siku anabaleghe ama anavunja ungo. Fima afnahu, umri wake ameutumia namna gani, ameumalizia kwenye nini? Umri huo, umri wako, ujana wako, ushosti wako, umeutumia namna gani umri wako? Hili ni swali. Hutoyaamini haya, subiri ufe, alafu pale utakapokuwa unaulizwa sema, lakini Sheikh Rusaganya tulimsikia siku moja akiyasema namna hii, wakati huo mimi mwenyewe ninaulizwa yangu. Fa mchezo siku hiyo. An umrihi, ataulizwa umri wake, fima afnahu, ameumalizia wapi? Kwenye bongo flavor, kwenye bolingo bolingo, kwenye baikoko, kwenye kiduku, kwenye kiduana. Ataulizwa tu. Ataulizwa kwenye ngoma ya Warumba, ngoma ya Warumba kule kwetu Kigoma, wa Manyema wale, asema Warumba che he, wache Warumba henya henya. Utaulizwa Warumba, Warumba che che. Utaulizwa, je, uliutumia Warumba henya henya? Utaulizwa siku ya Kiyama. Ataulizwa Mmanyema hapo, ataulizwa Muha, ataulizwa Mrundi, Mkongo, Mzambia, Mzimbabwe. Utaulizwa umri wako umeutumia namna gani? Swali la kwanza. Swali la pili, wa an amalihi, ataulizwa kuhusu matendo yake, matendo yake. Fima faala, aliyafanyia nini? Matendo yako umefanya nini? Ndugu yangu kijana wa Kiislamu wa kike, angalia umbile lako Mungu alivyokuumba, halafu unamwangalia kuna mwenzako ni mlemavu, lakini mfahamu kwamba siku ya Kiyama hakuna mlemavu, watu wote watakuwa wanatembea kwa miguu yao. Lakini kuna siku ya Kiyama hiyo wengine watafufuliwa, watakuwa wanatembelea nyuso zao, yushabuna ala wujuhihim ila jahannam. Kuna watu watakuwa wanapelekwa kuingia motoni kwa nyuso zao, yani uso ndio utakuwa miguu. Subhanallah, nasalullah salama wal afia. Yani unapelekwa motoni, uso wako ndio miguu yako. Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake. Swali hili lina A na B. Wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake, majumba yake, Magari yake, mashamba yake, makampuni yake, mashirika yake, uwekezaji wake, hata kama ilikuwa ni buku 5, buku 6, buku 7, 10,000, 50,000, laki, dola 100, 200, 500, sawa, bilioni 1, bilioni 2. Mtu ataulizwa mshahara wake, take home hiyo, sawa, allowance yako, OT, overtime, utaulizwa. Wa an mali, ataulizwa kuhusu mali yake. A, min aina iktasabahu, aliipata kwa njia gani? B, wa fi ma anfaqahu, aliitumia katika njia gani? Kwa hiyo swali la tatu utaulizwa mali yako, ambalo lina A na B. Kwanza, mali yako umeipata wapi? Je, ulinyang'anya watu mali? Uliwaibia watu? Ulikwenda kuiba mashambani? Ulikwenda kuiba benki? Uliingia nyumbani kwa mtu ukaiba? Ulimfuata mtu kwenye gari? Ulimuibia mtu kwenye mwendo kasi? Ulimuibia mtu kwenye daladala? Ulimuibia mtu kwenye tuktuk? Kote huko utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ambayo hutayoepuka. Wa kuyaepuka hayo ni kuyaacha ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanadamu ataulizwa mali yake, swali lake la tatu, kwa sababu swali la kwanza ni umri, swali la pili matendo, swali la tatu mali, ambalo lina A na B. Ataulizwa mali yake ameichuma kwa njia gani? Je, kwenye vikoba? Ulikuwa una beti? Ulikuwa unakopa riba? Ameichuma kwa njia gani? Lakini wafima anfaqahu, ameitumia katika njia gani? Je, umepata kutoa sadaka? Umepata kusaidia kheri yoyote? Umepata kusimamia mambo ya kheri? Umepata kusimamia jambo lolote? Umesikia pahala ambapo inahitajika sadaka ukatoa? Umesikia pahala ambapo kuna mtu anahitaji kheri yoyote ukatoa? Umewahi kuchimba kisima? Umewahi kuchimba labda mfereji kwa ajili ya maji? Umewahi kuweka angalau lile cool machine ya misikitini kama ile inayowekwa misikitini, watu wakanywa maji bure? Umewahi kufanya hivyo? Haya yote utaulizwa siku ya Kiyama. Swali la nne, wa an jismihi, ataulizwa kuhusu mwili wake. Fima ablahu, ataulizwa kuhusu mwili wake. Fima ablahu, yani ameufanyia nini, ameutumia. Maanake mtu mwili wake, umeshughulika na mwili wako. Kwa mfano kina dada zetu hawa, anashughulika na makeup, anashughulika na urembo nini, lakini je, mwili wako uliutumia njia gani? Je, ulimuasi Mwenyezi Mungu? Ulifanya zinaa mwanamume wewe? Ulifanya zinaa mwanamke wewe? Je, uliutumia kwa ajili ya kukatia viuno tu? Je, uliutumia kwa ajili ya kuonyesha watu waone? Utaulizwa haya yote. Ni maswali ambayo utakaulizwa. Kwanza umri, pili matendo yako, tatu mali yako, nne. Haya ni maswali manne lazima uulizwe. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wa an amalihi fima faala, ataulizwa kuhusu matendo yake. Ahlul ilmi wakasema fima faalahu bimaana hal faalahu khalisan liwajhi llahi taala fayuthabu alayhi am faalahu riyaan wa sum'atan fayuaqabu alayhi. Je, matendo haya aliyoyafanya aliyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atalipwa, ama aliyafanya kujionesha, ataadhibiwa kwa sababu ya matendo yale. Sasa hapa hadithi hii inatufundisha nini? Kwanza, alhathu ala ightinami alhayati fima yurdi llaha taala, tunasisitizwa kutoa kipaumbele katika maisha yetu kuyafanya yale yatakayomridhisha Allah. Walikhlasu fil amal, na kuwa ni watakasifu katika matendo yetu, ni matendo yetu tutakayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya Allah. Waktisabu lmal min turuqin mashru'a liyakuna halalan, kwamba tutafute mali katika njia za kisheria ipate kuwa halali. Wasarfuhu fi wujuhi lkhair wama amara Allahu bihi, kwamba tunatakiwa mali zetu tunazozipata tuzitoe katika njia za kheri na tuzitoe katika njia ambako Mwenyezi Mungu ameamrisha. Toa mali yako. Hadithi hii walipoifahamu masahaba, Mtume alipowasimulia siku ile, ndio maana masahaba waliamua sasa wakawa wanatoa mali zao. Chukua mfano, nakutajia masahaba ambao ni wale wenye kipato. Mchukue kama Mama Khadija radhiallahu anha, mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa amewaajiri wanaume wengi sana pale Makka, ambao wao kazi yao wanatoa mzigo Makka wanapeleka Sham na maeneo ya Sham, wananua mizigo Sham wanaleta Makka, halafu wanamkabidhi hesabu. Wanaume wengi walikuwa wameajiriwa. Sasa Mama Khadija radhiallahu anha miaka 11 akiwa Makka, mali yake baada ya kusilimu, mali yake aliutumikia Uislamu, alifanya kazi ya Uislamu, kuuhami Uislamu, mali yake Mama Khadija. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja Jibril kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, rabbuka yuqri'uka salama, Mola wako anakutolea salamu. Wa minni salam, na mimi nakutolea salamu. Wa yuqri'u salama ala Khadija, Mwenyezi Mungu amenituma nimtolee salamu Khadija. Wa minni salam, mimi Jibril mwenyewe natoa salamu kwa Khadija. Wabashirha bibaitin fil janna, mwambie Khadija hivi kwamba tayari kuna mjengo, mjengo bomba sana tena konki. Wanasema konki wa Tanzania ili kuonyesha msisitizo, yani mjengo bomba mwanangu, bomba amejengewa Khadija. Sawa. Min qasab, imejengwa nyumba ya Khadija ya peponi, imejengwa kwa madini ya lulu. La nasaba fihi wala laghat, hakuna kelele mle ndani. Ukiingia katika nyumba ya Khadija kimya, kumetulia katika nyumba ya mama Khadija. Kwa nini Khadija alipata yote hayo? Kwa sababu Khadija alitoa mali yake, alitoa sadaka. Wanawake wa Kiislamu popote mtakapofikiwa na ujumbe wangu huu, tafadhalini, tafadhalini, shindaneni kufanya khairat. Akina mama, shindaneni kufanya khairat, fanyeni khairat akina mama. Akina mama, shindaneni kufanya khairat. Khadija huyo mwenzenu kishaondoka, mmefanya nini wakina mama wa Kiislamu? Kuna wengine mna mabangili mengi, sijui kuna vikomo, kuna mikufu, kuna mahereni, yapo ndani tu. Bakia na vile vipambo vya lazima vichache sana, vilivyosalia viuze, na utakapoviuza ile pesa iliyopatikana mpe Allah. Akina mama, Qur'ani inasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Wa fi dhalika, katika khairati hizo, katika khairati hizo, falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana. Ndio maana Mama Khadija akasimama imara mwanamke yule radhiyallahu anha, miaka 11 anautumikia Uislamu katika dawa, miaka 11 Makka, anaulisha Uislamu, anatoa mali yake kwa ajili ya Allah. Akina mama mpo? Nendeni mkakae na Mama Khadija ambaye tayari ana mjengo na yuko peponi anakula bata, radhiyallahu anha. Hadithi hii Mtume alipowasimulia masahaba, ndio maana masahaba walihamasika sana, walihamasika sana. Kuna sahaba alikuwa anaitwa Talha ibn Ubaid Al-Fayyad, Talha ibn Ubaid Al-Fayyad. Mtume alimwita jina la utani, akamwita Al-Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia tu kuna kheri inayotakiwa ya pesa, mwanaume yule kidume kile anakuja msikitini anamimina mzigo, fanyeni sawa, fanyeni. Lakini kwa dunia ya sasa, ndugu zangu, dunia ya sasa akitokea Muislamu mwenzetu akatoa pesa nyingi sana pale msikitini, akisikia jambo la kheri, mimi na wewe wa kwanza kumsema ni sisi. No bana, wanatoa hela wanajionyesha onyesha, hasa sijui waonekane, sijui wao ndio wana hela nyingi. Hapana, tuache roho mbaya, tuache roho mbaya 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 mbaya. Kwa nini tunakuwa na roho za kujikunja namna hii eh? Tunakuwa na roho ya korosho eh? Korosho siku zote inakuwa imejikunja namna hii.
Lakini ikitaka kuliwa lazima ivunjwe. Sawa? Ikitaka kuliwa lazima ivunjwe, na ikishavunjwa alafu inatafunwa. Sasa na wewe unatakiwa uvunjwe kama korosho? Uvunjwe kama korosho? Sio vizuri uvunjwe kama korosho. Lakini dunia leo wakitokea Waislamu wenzetu, Mwenyezi Mungu ambao amewapa pesa, kwa mfano akamsikia shekhe msikitini, jamani sadaka, jamani khairati, jamani fanyeni hivi, shekhe yule akatoka pale akaenda akamwaga mzigo pale. Inawezekana yule yule ndugu yetu hawezi kuwa salama. Kuna watu watamfuata kumwambia, hebu tuambie pesa hizi umezipata kwa njia gani, tunaomba kodi yako. Wapo watu wa namna hii watamfuata. Tunawashauri vipi? Ukisikia jambo la kheri limetangazwa, nenda kalihakiki kwanza kwa mtu unayemwamini, ni kweli si kweli. Unamwambia bana, Waarabu wanasema baini wa bainaka, mimi na wewe bana, nenda kafanya. Na kama unaweza kulifuatilia mwenyewe, lifuatilia mpaka mwisho wake uweze kujua ukweli wa lile jambo. Sasa masahaba walikuwa wanamwaga hela, sababu kulikuwa hakuna mtu, hakuna anayewauliza kodi yako iko wapi, onyesha risiti yako, si umeanza lini, si umelipa nini. Hakuna vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Walikuwa katika ulimwengu wa Allah na wakaishi na Allah na wakamtumikia Allah na wameondoka zao, wamekwenda kwa Allah. Mchukue Talha huyo, mchukue Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ukienda leo, kesho nenda Madina, karibu na msikiti wa Qiblatain. Kutoka Qiblatain ambapo ni upande wa qibla ya zamani ya mwanzo ya Aqsa, tembea mita kama 400 au 500, kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Uthmani alinunua kisima wakati huo, Waarabu wanasema yauma dhak, miaka hiyo, wakati wa Rasulullah, Mtume alitoa tangazo, man ishtara bi'ra Ruma falahul janna, atakayenunua kisima cha Ruma peponi yake. Uthmani akasema ana laha ya Rasulullah, niachie mimi kidume hicho. Akaitwa Ruma. Ruma akaulizwa, bikam tabii, kisima hiki unakiuza kwa kiasi gani? Akaambia bi 35 dirham, kwa dirham 35,000 wakati huo. Dume hilo, mwanaume mwenye hela yake, nafsi iko safi, anataka akae na Allah. Uthmani akachomoa mzigo wa dirham 35,000 wakati huo. Mtume alikuwa anatoka na machozi alipoona ule mzigo mkubwa ulivyomwagika pale. Mtume anasema ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman hatakuwa na lolote la kumdhuru duniani, yani ni kwamba ameondokana na lawama, na maana kazi aliyoifanya Uthmani. Mtume akamuuliza, ya Uthman, liman hadhihi albir, hii kisima unampa nani? Uthman akasema lillah wa lirasulihi wa lilmuminin, nimempa Allah, nimempa mtume wake Allah na waumini wote wa Kiislamu wanywe. Uthmani akamwambia Waruma, na wewe Ruma utakunywa bure hapo. Wanaume wameondoka hao, walikuwa na hela. Uthman kafanya upanuzi wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khilafa yake. Uthman kwa na hela sana. Katika vita ya Tabuk mwaka wa 9 wa Hijra, Madina imekuwa kame sana, mitende haioteshi, jua ni kali sana, na Warum ambao ndio wazungu wa leo wanapanga mkakati kuja kuvamia mji wa Madina na kumuua Rasulullah. Rasulullah kutokana na vyanzo vyake vya kiusalama alivyovipata, akawaambia wapo njiani wanajiandaa. Na kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 773. Kilomita 773. Wanafanya nini? Na maana karibu Dar es Salaam, Mwanza. Wanafanya nini hao? Mtume akatangaza pepo. Hapa kuna Abu Bakar, hapa kuna Umar, hapa kuna Uthman, hapa kuna Talha, hapa kuna Zubair ibn al-Awwam, hapa kuna Saad ibn Abi Waqas, hapa kuna Abdurrahman ibn Auf. Vidume vitupu vyenye hela hivyo, watu wenye hela zao hao. Mtume akapanda juu ya mimbar akasema, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna, jamani, atakayefanya maandalizi ya hili jeshi Jeshi zito, tunakwenda kutetea, kupigana kwa ajili ya Allah, pepo ni yake. Abu Bakar akaenda nyumbani pale. Alipotoka pale nyumbani kwa pale msikitini na kutoka pale kwa Abu Bakar pale msikitini na kwenda nyumbani kwake ni mwendo wa dakika 0. Akaenda Abu Bakar nyumbani akaleta dirham 2000 akazimwaga mbele ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ya Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, mbona hela nyingi sana, umeacha nini nyumbani? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake, hao ndio nimewacha nyumbani kwangu, lakini kazi ya Mungu iende. La ilaha illa Allah. Watu wema hao. Akaja Abu Umar akaleta dirham 2000. Akaambia ya Umar, akaambia jitu binisfi wa taraktu nisfa, nimeleta nusu na nusu nimeacha. Uthman akaja na ngamia akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alayya mi'atu ba'ir, mimi leo natoa ngamia 100 ambayo ni sawasawa na masemi trailer au masemi trailer ya Scania 100. Uthmani akamkabidhi Rasulullah pale pale msikitini. Rasulullah akarudia tena, jamani, yeye atakayeliandaa ili jeshi. Uthmani akasema alayya mi'atai ba'ir, naongeza ngamia 200, 300. Kinyume hicho. Akachukua na farasi 50, akachukua na dirham 900 akampelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Safari ikaanza. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika iman, leo tarehe 18 mwezi huu wa 11 2021, tarehe 19 mwezi wa 10 2021, mimi nimekwenda Makka mpaka na Madina, nimekwenda kufanya umra, lakini baada ya kuchanja. Nilikuwa nikitembea na baadhi ya mahujaji kuonyesha namna gani watu walivyofanya khairati. Kuna hoteli imejengwa kaskazini mwa msikiti wa Mtume katika eneo lile la Shamalia, pale ambapo kuna hoteli zile za 5 star. Uthmani alinunua ardhi wakati ule, kumejengwa hoteli 5 star. Hela alinunua. Umar aliacha nyumba ipo hivi sasa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upanuzi. Hawa watu walifanya mambo mema. Mimi na wewe tumefanya nini? Walijua mali zao wamezitumia katika njia ya khairati. Waislamu, tufanye khairati, tufanye khairati, tutoe sadaka, tuwe sana sadaka, tuendeleze mambo ya kheri, tuendeleze mambo ya kheri. Waislamu, angalieni maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, waangalieni waadhini wenu wanaishi maisha mazito, waangalieni wafanyakazi wa misikitini Waislamu, waangalieni walimu wenu wanaosomesha Quran wanaishi maisha mabaya ya ajabu sana, waangalieni mashekhe wenu wanaofanyeni kazi ya dawa misikitini wanaishi maisha mazito sana. Tumieni mali. Hawa waliokuwa kabla yetu masahaba wameondoka, na mimi na wewe tutaondoka. Tunafanya nini? Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa lile ililofanya inaweka akiba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishi hapa mpaka tutakapokutana tena insha Allah katika sehemu yetu ya kipindi cha 41. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.